Kila nchi duniani inapambana kuvutia wawekezaji, wawekezaji wa ndani na wa nje. Na swala la uwekezaji ni swala la ushindani, ushindani mkubwa sana. Na kila nchi ina faida ambazo inatumia kuvutia wawekezaji. Na nchi yetu ina faida nyingi. Lakini kwa leo nizitaje faida tatu tu ambazo tunazitumia ambazo wenzetu wengi hawana. Kwanza ni utulivu wa kisiasa. Mwekezaji yeyote akitaka kwenda sehemu anaangalia kuna amani, kuna utulivu. Na sisi nchi yetu inavutia kwa sababu tunao utulivu mkubwa wa kisiasa na amani ya kutosha. Kwa wawekezaji wana uhakika, wakija hapa wakaweka mitaji yao, fedha zao zitakuwa salama. Lakini jambo la pili ni swala la umoja, kwamba kuna umoja wa kitaifa, jambo ambalo ni muhimu katika kulinda amani. Na la tatu ni faida za kijiografia ambazo wenzangu wamezieleza. Sio nchi zetu, sio nchi zote zimebarikiwa kuwa na faida za kijiografia. Sisi hapa Afrika Mashariki na ukanda huu wa Afrika ya Kati, nchi yetu ina faida ya kijiografia nyingi, lakini kubwa ni ukweli kwamba tumezungukwa na bahari ya Hindi pamoja na mito na maziwa makubwa makubwa. Kwa hiyo hizi ni faida kubwa, lakini uwepo wake tu peke yake hauwezi kukusaidia. Kwamba bahari Mungu kaiweka Tanzania na maziwa na mito, usipokuwa na akili ya kuyatumia utakuwa nayo ndio. Na sisi kule tunapotoka kule Singida kuna wakulima ambao wafugaji, anaweza akawa na ng'ombe 1000, anajivunia mimi na ng'ombe 1000. Kama umekaa nao tu, hukamui maziwa ukauza, wala ufanyii biashara, utakuwa nao lakini haukusaidii. Ni hivyo hivyo hata katika rasilimali zetu, ili ziwe na maana lazima tuzifanyie kazi. Na namna ya kufanyia kazi ni pamoja na kuvutia wawekezaji. Kwa hivyo bandari zetu Tanzania zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria inaitwa sheria namba 17 ya mwaka 2004. Pamoja na mambo mengine, sheria hii imeanzisha mamlaka ya usimamizi wa bandari, na mamlaka hii imekabidhiwa kazi nne za msingi. Kwanza ni kumiliki bandari zetu zote kwa niaba ya serikali na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, mamlaka imekabidhiwa jukumu la kusimamia. Tatu, kuendeleza, na nne, kuendesha maeneo yote ya bandari yawe na tija. Na kwa kweli tangu tuanzishe mamlaka hii na hata kabla ya hapo tulikuwa na kitu kinaitwa Tanzania Harbours Port Authority, na hiyo ilitoka wakati tukiwa nchi zote Afrika Mashariki, tukaanzisha ya kwetu, na sasa tunaongoza na sheria mwaka 2014 chini ya usimamizi wa TPA. Na mambo mengi yameshafanyika ya kuendeleza bandari zetu zote, na hasa bandari kubwa za Mtwara, Tanga na Dar es Salaam, na tumewekeza. Lakini bado tuna changamoto za msingi ambazo zinatunyima fursa ya kupata faida kubwa ya kiuchumi kutokana na bandari hizi.
Kama walivyoeleza wenzangu. Moja ya changamoto nyingi, lakini tatu za msingi. Moja ni kwamba bado tuna uwezo mdogo wa kuwa na mitambo ya kisasa. Juzi juzi tuliwekeza karibu trilioni 1, tukafanikiwa kuongeza kina cha bandari na imesaidia sana, lakini bado hatuna uwezo wa kuweka mitambo ya kisasa, mitambo ambayo hubadilika kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Bado pia hatuna maeneo ya kutosha ya kuhifadhi shehena pamoja na maegesho makubwa ya meli kubwa, ukiacha ukweli kwamba bado tupo nyuma katika TEHAMA. Leo bandari zote duniani zinaendeshwa sana kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA. Sasa kuna watu wamesema ndio, yote haya ni kweli, kwa nini tusiwekeze sisi wenyewe Tanzania baada ya miaka 60 ya uhuru? Kwa nini tusiwekeze sisi wenyewe? Hilo linawezekana, lakini kupanga ni kuchagua. Katika ulimwengu wa leo, serikali lazima ifanye maamuzi, ama itafanya yenyewe, ama itafanya kwa kushirikiana na sekta binafsi, ama itaiachia sekta binafsi. Ni uamuzi ambao lazima serikali ifanye. Tunakadiria ili tufanye yote haya, tuboreshe haya mambo ambayo nimeeleza, tutahitaji zaidi ya shilingi zingine trilioni 1. Je, hizo trilioni 1 tunazo? Hatuna. Mtu atakwambia tuna trilioni 44. Hoja ya msingi ni kwamba serikali yetu ina majukumu mengi. Kama kuna fursa za kupata uwekezaji wa sekta binafsi, kwa nini usitumie fursa hiyo ili bajeti yako uielekeze kwenye huduma za msingi za wananchi? Na katika ulimwengu wa leo tunasema serikali ifanye mambo ya ulinzi, isimamie huduma za msingi, ijenge miundombinu ya msingi ili itumie huduma hizo kuvutia sekta binafsi. Kwa uamuzi wa busara ambao serikali ya CCM imefanya katika maeneo haya yenye gharama kubwa, ni muhimu kukaribisha wawekezaji ili tuboreshe bandari zetu. Kwa hiyo serikali ilikaribisha makampuni mbalimbali yalete mapendekezo ya kufanya uboreshaji katika bandari. Na watu wengi wanasema hii kampuni DP World kwa nini peke yake? Ukweli ni kwamba makampuni 7 yalileta mapendekezo kutoka sehemu mbalimbali duniani. Alikuwepo kampuni ya Hutchison kutoka Hong Kong, China huko. Alikuwepo PCA International kutoka huko kwa Hong Kong. Alikuwepo DP World kutoka Dubai. Ilikuwepo kampuni nyingine kutoka UAE, shirika la hizi nchi ya Uarabu ambayo tunaizungumzia hapa, Umoja wa Nchi za Kiarabu UAE, ikiitwa Abu Dhabi Ports inayotoka Abu Dhabi. Kule wenzetu hii UAE ni muungano wa nchi zingine, inaitwa Emirates 7. Kwa hiyo Emirates 2 zilileta pendekezo lake hapa. 5, wapo wenzetu wanaitwa Adani Ports and Logistics wa India. Alikuwepo CMA CGM kutoka Ufaransa. Alikuwepo APM Maersk kutoka Denmark. Lakini baada ya uchambuzi na utafiti mpana iliyofanya serikali, uamuzi ilikuwa ni kuichukua kampuni ya DP World ambayo kwa kuzingatia uzoefu wake, utaalamu wake, mtandao mpana ambao unao, Lakini muhimu zaidi, uzoefu wake wa kufanya kazi katika mazingira yanayofanana na sisi na faida ambayo tutapata nayo. Hivi tunavyozungumza, kampuni tayari ina bandari kavu Rwanda. Kampuni hii inakwenda kufungua bandari kavu DRC. Mizigo yetu yote ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam, 70% tunategemea mizigo kutoka DRC, Rwanda na Zambia. Kwa maana ukimpata kampuni hii inakuwa rahisi, unakuwa na uhakika wa kupata mizigo kutoka nchi hizi kwa sababu tayari yupo kule. Kama unapata kampuni nyingine ana hiari apeleke wapi. Kwa hiyo tuliona kwamba ni faida kubwa kuwa na kampuni hii kwa sababu tayari ina mtandao ndani ya Afrika na tutakuwa na uhakika wa mizigo kutoka katika nchi zingine. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Kwa hiyo sio kwamba kampuni hii tulilala usingizi tukaamka tukachezesha bahati nasibu tukaipata. Uchambuzi mpana, utafiti wa kutosha umefanyika katika kuipata kampuni hii ya DP World na kwa kuzingatia sheria zetu zote. Jambo la pili, CCM oye! Mpo Mbeya, mpo? Tunaelewana? Kama tusimnipigie makofi sasa. Hapo vipi? Haya, tuendelee. Jambo la pili, mwekezaji huyu anakwenda kufanya nini? Nimeeleza majukumu ya msingi manne. Saidie maji yangu. Maji oye! Mwekezaji huyu anakwenda kufanya nini? Nimeeleza mapema kwamba bandari zetu zote zinaendeshwa kwa kuzingatia sheria ya uendeshaji wa bandari ya mwaka 2004, sheria namba 17. Na tumeunda mamlaka maalum ya kusimamia bandari zetu inaitwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, TPA. Inayo majukumu manne: kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza. Sasa inaenda kufanya nini katika haya manne? Tunao mwongozo wa kisera wa sera za CCM, sera za CCM za uwekezaji pamoja na mambo mengine zimeweka angalizo kwamba katika kukaribisha uwekezaji mnaweza mkamilikisha, mkampa mtu kuendesha, kuboresha na kusimamia, isipokuwa maeneo yafuatayo hayaruhusiwi kumilikisha sekta binafsi. Yametajwa maeneo hayo. Maeneo haya ni pamoja na kwanza ambayo limetajwa katika sera za uchumi za CCM ni bandari. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile, hata kama mtu angetaka, angependa, maadamu anatokana na Chama cha Mapinduzi, isingewezekana kamwe kumilikisha bandari yetu. Kwa swala la umiliki kisera haliwezekani. Kwa tunazungumzia kufanya mambo matatu peke yake: kuboresha usimamizi, uendeshaji na kuendeleza bandari zetu ili tupate manufaa makubwa zaidi kiuchumi.
Na hivyo ndivyo ilivyo katika mkataba wenyewe ambayo mdogo wangu Jerry Silaa ameueleza vizuri na Mheshimiwa Spika. Hawa ndio wanasheria. Na mimi sitajiingiza kwenye maibara kwa sababu kama ameshaeleza Spika ambaye ni mwanasheria mbobevu, ameeleza hapa Jerry Silaa kwa nini wengine sisi ambao ni walimu tuende kwenye mkataba. Lakini ibara ya 4 na ya 5 zimeainisha maeneo ya kushirikiana uwanda mpana. Tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam na hayo magati 7 ambayo Jerry ameeleza vizuri. Ila tumesema akifanya vizuri tunaweza kumkaribisha, TPA yetu itamwalika kwenye maeneo mengine, akatupa faida kubwa katika bandari ya Dar es Salaam. Kuna ubaya gani kusema bwana, kwa hili ambalo umelifanya hebu tusaidie na hapa Mtwara? Lakini yote hiyo ni kwa mwaliko na ridhaa ya mamlaka yetu ya bandari TPA. Kwa hiyo uongo wa kwanza ambao lazima ukanishwe kwa sauti kubwa ni ile kueleza kwamba tumekabidhi bandari zote. Wengine wakasema mpaka anga, mpaka njia sio za barabara gani. Huu ni uongo na ni muhimu ukakanushwa. Na uongo ni uongo tu bila kujali anayeusema ni nani. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo ilikuwa lazima tulizungumzie. Swala la tatu, bandari kawaida ina mambo makubwa mawili. Bandari ni biashara, mle ndani zinafanyika biashara kubwa za usafirishaji, logistics na mambo mengine, na ni biashara yenye pesa kubwa. Lakini jambo la pili la bandari inahusu, bandari ni mpaka. Kwa hiyo bandari ni mpaka, inamaanisha tunazungumzia habari za ulinzi na usalama. Na sisi tunafanya nini? Tunashughulikia biashara. Tumekubaliana kwamba katika eneo la biashara sekta ya binafsi inaweza ikafanya vizuri zaidi kuliko sekta ya umma. Sekta ya umma inajulikana na imeshafanyika kitafiti, inaweza mambo ya ulinzi na usalama, inaweza mambo ya ujenzi wa miundombinu kama mabarabara haya, inaweza kutoa huduma za jamii. Lakini swala la biashara, kwa kweli wenzetu wa sekta binafsi wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawapa swala la biashara. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama halihusiki. Na mtu anayekwambia bandari inamilikishwa au inauzwa au hawa watu hawazingatii ulinzi wa nchi yetu, sikiliza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana kofia tatu kubwa. Moja ni mkuu wa nchi, pili ni amiri jeshi mkuu, majeshi yote yapo chini yake. Tatu ni mkuu wa serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake ndiye anayeapa viapo vitatu. Wengine wote tuna viapo viwili, mwingine kimoja. Kiapo chake cha kwanza ni kulinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi wewe ukabidhiwe jukumu la kulinda, alafu wewe huyo huyo uuze, inawezekanaje hiyo? Kwa haingii mantiki. Lakini kweli majeshi yetu yote tuuze bandari, wao wanaangalia tu. Jeshi la wananchi, polisi, vyombo vingine vyote usalama wa taifa, waangalie tu bandari yetu. Kwa hiyo hili kwa sauti kubwa nzito ya kueleweka likanushwe. Lakini CCM inajulikana Afrika nzima hii, ndicho chama kinara kinachojulikana kinacholinda uzalendo wa nchi yake. Lakini CCM imevuka mipaka. CCM imevuka mipaka. Ndiyo chama kinachojulikana hapa Afrika kinacholinda uzalendo wa Kiafrika, unaitwa Umajumui wa Afrika. Ndiyo kiongozi wa vyama vyote katika bara hili. Sasa kinara na kiongozi, hilo lingewezekana kama vyama vingine vingetawala, lakini haiwezekani chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye.
Tutoe uhakikisho huo. Ameeleza naibu waziri vizuri sana juu ya faida za uwekezaji huu, na sisi kama viongozi lazima wananchi tuwaambie ukweli. Serikali haitengenezi fedha. Fedha za serikali zinatokana na kodi za wananchi. Ili serikali ipate fedha za kuhudumia wananchi ambao Mheshimiwa Spika ameeleza hapa na mkuu wa mkoa ameeleza mambo chungu nzima mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, yanahitaji fedha. Kwa hiyo serikali lazima wakati wote ipambane kutafuta fedha. Bajeti yetu ni trilioni 44. Trilioni 10 zinatumika kulipa mishahara ya wafanyakazi. Takriban trilioni 12 zinatumika kulipa madeni mbalimbali ya ndani na nje. Hapo unazungumzia karibu trilioni 22. Kwa hivyo unazungumzia karibu nusu ya bajeti yetu inakwenda kwenye mambo mawili peke yake. Unabaki na trilioni 22 ufanye mambo mengine yote. Kwa hivyo lazima rais na serikali yake wapambane kutafuta fedha. Uchambuzi umefanyika, utafiti umefanyika, umeonyesha waziwazi kwamba bandari hii ukifanyika uwekezaji mzuri, ikapewa sekta binafsi yenye uwezo kama ambavyo tumeeleza, tunaweza kuongeza mapato kutoka hizi trilioni 7 hizi ambazo ameeleza naibu waziri mpaka trilioni 26.7. Kwa sasa bandari yetu inahudumia bajeti yetu kwa asilimia 30 peke yake, theluthi tu. Uwekezaji huu ifikapo mwaka 2032 33 utaweza kutumia bandari yetu kwa asilimia 60.7. Kwa karibu theluthi mbili ya bajeti itatoka kwenye bandari. Maana tumejenga uwezo mkubwa wa kiuchumi na kifedha kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Sasa mimi kama mbunge wa jimbo la Ubungo Dar es Salaam, ambaye nina shida ya barabara ya wananchi wangu kule, niambiwe kwamba serikali itaongeza mapato ya kujenga mabarabara haya, nikatae uwekezaji huu, nina akili? Dr. Tulia aambiwe atapata mabarabara yake hapa njia 8, maji kule Kiwira, akatae, ana akili? Kwa ni kwa sababu hiyo sisi kama serikali na sisi kama wabunge wa CCM tunaona jambo ni jambo jema sana. Lakini pia tumeweka kwenye ilani yetu kwamba lazima tupambane kupata ajira. Kwa sasa bandari yetu shughuli zote zinaajiri watu takribani 29,000. Shughuli za bandari zikipanuka, uwekezaji ukaongeza, bandari ikachangamka zaidi, ikashusha mizigo mingi zaidi. Wataalamu wamefanya utafiti unaonyesha kwamba ifika mwaka 2030 31 tuna uwezo wa kupata ajira 72,000 wa Tanzania hawa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo la maana. Lakini muhimu la tatu, uwekezaji huu utachochea sekta zingine. Kwa mfano, kwa sasa wanaotoka Iringa na Njombe wanalazimika kusafirisha avocado yao, parachichi zile nyingi inabidi ziende Kenya, ziwai soko la Ulaya, soko la Marekani, kwa sababu uwezo wetu wa kusafirisha kutoka hapa Iringa, Njombe mpaka bandari ya Dar es Salaam, kabla hazijaondoka zitakuwa zimeshaoza. Kwa hiyo tumesema kwa uwekezaji huu tuna uwezo wa kupanua usafirishaji wa mazao yetu ambao wananchi wanalima, watapata faida kubwa wao wenyewe, lakini tunaongeza mauzo nje ya nchi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la msingi sana. Sasa nikihitimisha, wameongea wataalamu wa sheria wakibishana juu ya mkataba. Wanabishana mpaka maneno, ni mkataba, ni makubaliano. Wanasheria kubishana ni taaluma, na sisi tumesema endeleeni kubishana, ni jambo jema, kwa sababu jambo moja kwa Chama cha Mapinduzi katika ilani ya mwaka 2020 tulisema katika hii miaka mitano, moja ya ajenda ni kukuza demokrasia na utawala bora, na namna moja ya kukuza demokrasia ni kuruhusu majadiliano. Kwa majadiliano yenye afya ni muhimu yakaruhusiwa na yakatiwa moyo yaendelee. Na kwa kweli mjadala huu wa bandari umekuwa na afya. Wapo watu wachache kwa sababu zinazoeleweka za kisiasa na zingine za kiakili wamechepuka, wameenda kwenye mambo mengine, lakini wapo wataalamu wananchi waliojadili jambo hili kwa upana, kwa nia njema, na kawaonyesha maeneo mbalimbali ya kuboresha, na serikali imejibu, na serikali, rais wetu ametoa fursa ya majadiliano haya, na serikali imeshatoa kauli, na mimi nirudie kwamba tunapokea maoni yote yenye nia njema ya kuboresha, kwa sababu mikataba yote yote kabisa inakuwa na kifungu kinachoitwa amendment, ambayo Kiswahili chake inaweza kuwa mabadiliko, maboresho au marekebisho. Yote. Kuna nyaraka mbili ambazo duniani hazisahihishiki, ni Biblia na Korani. Ndio maana ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna hata sehemu moja inasema Biblia hii au Korani hii unaweza ukairekebisha. Hivyo ni vitabu vitakatifu. Lakini nyaraka zingine zote, iwe ni katiba, iwe ni sheria, iwe ni mkataba, unarekebishika. Na kwa swali inakuja, mkataba unarekebishika? Jibu ni kwamba ni ndio. Ndio maana kuna ibara ya 22 ambayo inazungumza kwamba pande zote mbili, upande mmoja utakapoona kuna haja ya kipengele cha kurekebisha, utautaarifu upande wa pili, watakao watazungumza na hatimaye marekebisho yatafanyika. Kwamba unarekebishika haimaanishi mkataba ni mbovu. Hata katiba yetu tumeshairekebisha mara chungu nzima kwa kuzingatia mahitaji ya wakati. Ndio maana ilipofika mwaka 92 tuliporuhusu mfumo wa vyama vingi, tukalazimika kwenda kurekebisha katiba. Haikumaanisha kwamba katiba ilikuwa mbovu. Tulirekebisha kwa sababu katiba wakati huo ilikuwa haikidhi mahitaji ya wakati. Kwa hivyo hata mkataba huu itakapoonekana kwamba haukidhi mahitaji ya Watanzania, marekebisho yatafanyika. Ndio maana serikali imefungua masikio, inawasikiliza Watanzania na hatimaye itafanya uamuzi sahihi. Pale ambapo inahitajika marekebisho, yatafanyika marekebisho kwa kuzingatia ibara inayoruhusu marekebisho, na hiyo haimaanishi kwamba mkataba huo basi ni mbovu. Ni swala la kawaida katika kurekebisha mkataba. Lakini Chama cha Mapinduzi ni chama shupavu na serikali yake. Unapimaje ushupavu wa uongozi? Na Rais Mkapa aliwahi kueleza mwaka 2004, kuna hotuba yake maarufu inasema ushupavu wa uongozi. Mambo manne, matano. Moja, ushupavu wa uongozi unapimwa kwa uwezo wa kubuni na kubaini Malengo yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Na sisi niwahakikishieni, tuna rais ambaye ana maono mapana, ana nia njema na ana malengo makubwa kwa nchi hii. Malengo ni mazuri, nia ni njema. Na jambo hili la kukaribisha mwekezaji kwenye bandari ni jambo jema kubwa zuri na manufaa mapana kwa nchi. Lakini jambo la pili kwenye malengo ni swala la kupata majadiliano mapana. Mnajadiliana, mkimaliza majadiliano lazima mfanye maamuzi. Jambo la tatu hilo, mnafanya maamuzi. Na ukifanya maamuzi, la nne, ukifanya maamuzi unatekeleza na hukubali kuyumbishwa. Na mimi niwahakikishie, serikali itatekeleza uwekezaji kwa umakini mkubwa, na yeyote mwenye nia ya kutuyumbisha ajue kwamba hatofanikiwa. Lakini ya mwisho katika ushupavu ni ushupavu wa kusikiliza wananchi wako, ushupavu wa kusikiliza maoni ya wananchi ambao unaongoza na kuyafanyia kazi. Niwahakikishieni, Rais Samia ana ushupavu wa kutosha wa kusikiliza maoni ya wananchi wake na kuyazingatia kikamilifu. Na katika hili Rais Samia na serikali yake na Chama cha Mapinduzi tunasikiliza maoni ya wananchi wote wenye nia njema na yatafanyiwa kazi kikamilifu katika swala la mkataba huu na mikataba yote ijayo. Na mikataba ijayo ni ipi? Kwa sasa kama alivyosema wenzangu, tunazungumzia mkataba wa nchi na nchi, serikali na serikali. Mikataba muhimu sana ni ile ambayo mamlaka yetu ya bandari itaingia, kwa maana ya TPA yetu na hao ndugu zetu ambao tumewapata DP World, itazingatia na itakuwa na muda kama ambavyo tumesema TICS tayari pale bandarini kuna mwekezaji ambaye ameshakaa miaka 20, alipewa miaka 20 akamaliza mwaka 2017 akaongezewa miaka 5, amefanya. Tulipompima tukaona kwamba yale mahitaji yetu ya sasa hakidhi vigezo, tukamuondoa. Huyu naye atapewa muda maalum kwa kazi maalum na kutakuwa na vigezo vya kumpima. Akifanikiwa tunamuongezea, akishindwa tunamuondoa. Hii ni nchi yetu, bandari ni ya kwetu, Watanzania hii ni nchi yao. Hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuja hapa akawekeza tukashindwa kumuondoa. Akishindwa ataondoka mchana kweupe. Na hatujaanza leo, hatujaanza leo Watanzania. Tulishamleta Net Group Solution, tukampa kuendesha TANESCO, akashindwa. Aliposhindwa tulimfukuza mchana kweupe. Tulimfukuza tukumfukuza. Ikaja kampuni nyingine kutoka Afrika Kusini inaitwa City Water, tukawapa kuendesha mamlaka ya maji Dar es Salaam inaitwa DAWASA. Wakafanya, tukawapima, tukagundua hawatoshi, tukawaondoa mchana kweupe. Tuliondoa tukuondoa. Ipo kampuni hapa ili tulikuwa tumeipa migodi yetu ya madini hapa ya dhahabu, wakaendesha, tukawafanyia tathmini, tukagundua walikuwa wanatupunja, tukawapiga bei, wakatulipa dola milioni 300, tukawafukuza, tuliwafukuza, tukawafukuza. Nchi hii ina uzoefu wa kushughulikia uwekezaji wa ndani na nje kwa miaka 30. Hakuna mtu yeyote anaweza kaja hapa Tanzania akamiliki hata unyasi wa nchi hii. Hayupo. Achana na bandari. Achana na bandari. Hata kipande cha ardhi cha kulima viazi hawezi kuruhusiwa kumiliki katika nchi hii. Kwa mujibu wa katiba yetu, kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa ushupavu wa Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa ushupavu wa rais wetu. Kwa hiyo wananchi, muwe na uhakika, tunayo serikali makini, tunacho chama makini, tunaye rais makini kweli kweli. Hayo ni mambo ambayo nitaka niasisitize kwa bidii kabisa. Basi nimalizie tena. Mimi nimefundisha chuo kikuu miaka mingi. Kwa vyovyote vile, upende usipende, kwa vigezo vya kidunia mimi ni msomi. Wasomi tuna nidhamu. Tuna nidhamu ya kuongea kwa kuzingatia mambo mawili. Jambo lolote ambalo msomi analizungumza, moja, lazima awe analiamini. Kama siliamini, kamwe siwezi kulizungumza. Pili, lazima niwe na ushahidi wa kisayansi. Nimekuja leo Mbeya nikiongozana na katibu mkuu wa chama chetu kwa sababu jambo hili ambalo linafanyika nina imani nalo, lakini kwa uchambuzi ambao nimeufanya na utafiti wa kisomi kabisa kabisa, sina shaka kwamba jambo hili, moja, rais wetu ana nia na dhamira njema. Pili, maslahi mapana ya kitaifa ya nchi na watu wake yamezingatiwa vya kutosha. Na kwa sababu hiyo nilisimama bungeni, nikaenda kwenye midahalo mbalimbali, nikaenda jimboni kwangu, nikawaeleza wananchi, na leo nasimama hapa kwa heshima ambayo amenipa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu kwamba jambo hili kwa tathmini yoyote ya kisomi ni jambo jema, tulipokee, tutazingatia maoni yenu, mambo ni mazuri, twendeni mbele tukafanye kazi, nchi yetu ipae kiuchumi.